Yaani aje unatamani kuwa mtu mnoma kwenye crypto, yaani mtu mnoma, mnoma sana. Sasa hivi ni vitu vitano ambavyo ili uwe mtu mnoma kwenye crypto lazima uwe navyo. Angalia hivi vitu vitano muhimu ili uwe mnoma kwenye crypto, uwe wanaitwa nini? Guru, eh? Guru, uwe guru kwenye crypto. Sikiliza hivi vitu vitano ambavyo lazima uwe navyo. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Ili uwe mnoma kwenye crypto, kitu cha kwanza cha uwe nacho ndio uwe na account ya Binance. Yes, uwe na account ya Binance. Bila account ya Binance utapataje crypto? Eh? Utanunuaje crypto? Utauzaje crypto? Utatoaje pesa zako hizo za kawaida kuzifanya kwa crypto au crypto kwa pesa za kawaida? Utafanyaje bila Binance? Lazima uwe na Binance. Na kama hauna account ya Binance, link ipo hapo chini. Jisajili Binance, uwe na account. Kitu cha pili, uwe na account BITGET. Ndio, BITGET ni exchange ndio kama Binance, lakini kule kuna vitu vingine vingi vipya. Lazima uwe na account ya BITGET vile vile. Sasa kwanza uwe lazima na exchange zaidi ya moja, uwe nazo mbili, tatu. Utatrade vipi, utacopy vipi trade kama una BITGET? BITGET kuna copy trade, utacopy vipi trade bila BITGET? Utaenjoy vipi BITGET Infinite bila kuwa na account ya BITGET? Utanunuaje na kuuza crypto bila kuwa na BITGET? Utaonaje meme coin nyingi ambazo hazipo Binance bila kuwa na BITGET? Kuna coin nyingi ambazo zipo Binance, BITGET zipo. Lazima uwe na BITGET. Kama huna BITGET, link ipo hapo chini. Yeah, na yenyewe ipo hapo chini. Nani jiunge. Wengine, ili uwe crypto bro, uwe guru, lazima uwe na kitu kinaitwa cold wallet au crypto hardware wallet. Unayo? Unayo? Lazima uwe nayo kama hii. Papapam, tidi, tidi. Yeah. Lazima uwe nayo. Na nzuri kuliko zote ni Onekey Pro au Onekey Classic 1S. Lazima uwe nayo. Unayo? Kama huna cold wallet, huna cold wallet hasa kutoka Onekey, we also crypto bro. Na kama unahitaji hii hapa, na kuwekea link hapo chini, ununue mwenyewe na unatumiwa hadi nyumbani kwako bure kabisa. Utanunua, tutalipia kununua, usafiri unaletewa mpaka ulipo. Haya, wewe unajua nini kingine kinachofuata? Haya, tulia. Kitu kingine kama crypto bro lazima uwe nacho. Kitu cha nne ni hivi. Hapa nimesahau viwili, cha taifa na cha nani, cha nini, leseni ya udereva. Lazima una passport uwe na hizi ID uwe nazo. Utajisajili vipi kwenye nani exchange huko? Utafanya vipi verification bila kuwa na kitambulisho chochote? Huna passport, huna kitambulisho chochote. Kuwa navyo vitambulisho, hakikisha unavyo. Kama sio passport, uwe na kadi ya mpiga kura. Mpiga kura ndio hizo sasa hivi wanasajili huko, kachukue. Au nenda kasajili NIDA, lazima uwe nayo. Au kama sio NIDA, uwe hata na leseni ya udereva. Sio lazima uwe na gari ndio leseni ya udereva. Unaweza kuwa nayo tu na gari. Na sio lazima usafiri ndio ukakate passport. Wewe nenda pale uhamiaji, nenda kaombe passport. Waambie bana mimi nitasafiri, lakini wewe safari sana ipanga Mungu. Unaweza ukasafiri tu. Naambia bana mimi nitasafiri tu. Nyinyi nipeni passport. Nitaenda tu nje. Hiyo mpiga kura kama na miaka 18 nenda zako hapo kajisajili. Zoezi limeisha au bado? Nani leseni ya udereva na yenyewe ni vile vile. Nenda zako tu pale TRA nini na cheti chako cha udereva na kila kitu. Peleka tu vitu ambavyo unaambiwa uambatanishe, nenda navyo, unachukua leseni yako. Usiai. Ili uwe crypto bro lazima uwe navyo hivyo. Kitu cha mwisho ambacho inabidi uwe nacho kama crypto bro, unataka uwe mnoma kwenye crypto, ni simu au PC au si tablet au kifaa chochote ambacho unaweza kuingilia kwenye mtandao. Bila hivyo huwezi kuwa ujiite crypto bro. Sasa utapokeaje hizo crypto? Huna simu, huna laptop, huna kitu chochote, na vitu vyenyewe ni decent, ni digital. Tunaita digital financial, digital money. Sasa lazima uwe navyo hivyo vitu. Kwa hiyo kama una hivyo vitu, wewe sio crypto bro. Kwa hiyo hakikisha unavyo hivyo vitu ili uwe crypto bro.
Vitu vitano hivyo nimekumention hapa. Au nikupe bonus ya kingine? Bonus ni hapa, nakupa ya bonus. Bonus, kitu cha mwisho inabidi uwe nacho ni akili. Yes, uwe na akili tu. Akili ambayo sio lazima akili ya kusolve mahesabu magumu. Mimi mwenyewe algebra nilikuwa sijui mambo ya mahesabu sijui, sio akili hizo. Simaanishi akili za kukalili sijui mwaka gani vita vya kwanza vya dunia vilifanyika. Hapana. Au si binadamu wa kwanza aligundulika wapi? Hapana. Na maisha akili ambazo utaelewa vitu kwa urahisi. Yaani kitu unaweza ukasikiliza mtu au ukasoma sehemu ukaelewa. Sio kukalili. Sio mambo zinja ni tropas sijui algebra sijui nani. Hapana. Namaanisha akili tu ya kuelewa vitu. Yaani ukasoma au mtu akakuelezea ukaelewa. Na uwe na usubutu, upambane. Ili uwe mnoma kwenye crypto lazima upambane. Asante sana, uwe na siku njema.